Tuko na Wastara.
Yes, Zahir Ali Zorro, tumsikilize.
Kwanza nimefurahi kukuona na nimejiuliza sana kwamba nilipokuwa sikuoni nikawa najiuliza anaendeleaje. Kwa mtu ambaye anatamani kufahamu Wastara anaendeleaje na shughuli za hapa na pale, filamu na majukumu mengine, unaendelea vipi?
Mimi naendelea vizuri, na maisha yanaenda sawa. Sasa hivi umekuwa ni msimu wa tamthilia sana, kila mtu anaandaa tamthilia, hicho ni kitu kizuri kwetu.
Zahiri Ali Zorro, kumfahamu askari aliyegeuza bunduki kuwa gitaa, ni mmoja wa wakongwe wa muziki Tanzania aliyeacha vipaji kwa wanawe, akiwemo mmoja wa wanamuziki mashuhuri Tanzania, Banana Zorro.
Kwa hiyo na mimi niko njiani kufanya hiyo kazi. Kikubwa natamani hawa TBC waweke kipindi ambacho kitakuwa kinachukua tamthilia na filamu, kwa sababu watakuwa wametusaidia pia na wao kwa namna nyingine.
Alizaliwa jijini Dar es Salaam katika mtaa unaitwa Dr. Kiki ambao kwa sasa unajulikana kama mtaa wa Lindi Gerezani.
Sawa.
Mnamo mwaka 1968 alianza safari yake ya muziki ambapo alienda jijini Mwanza na kujiunga na bendi ya Super Vea mpaka mwaka 1973, na mwaka huo huo 1973 alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa na kujiunga na bendi ya
Nilikuwa nafuatilia kipindi cha fulani cha nyuma nikaona umeanzisha bidhaa yako inaitwa Wastara Cocktail Lotion. Nikajiuliza ili wazo ni lako ama ni mtu anatumia jina la Wastara kuuza biashara kupitia wewe?
Okay, hii ni biashara yangu na naifanya na yani ni lotion ambayo inaweza kumsaidia mtu yoyote.
jeshi hilo Kivuli Moyo Orchestra. Alidumu mpaka mwaka 1989 alipoamua kuachana na kazi ya jeshi. Pia alipitia Sanguluma, Washirika Tanzania, Simba wa Nyika.
Kwa hiyo nikiwaona watu wanachunusi, uso umeharibika, yani nawashauri bana, kuna mafuta mchukue na zitawasaidia, na zimesaidia watu wengi sana.
Zahiri Ali Zorro alifungua bendi yake. Mkongwe huyu kati ya nchi alizopitia ni Kenya, Dubai, Uganda, Zambia, Afrika Kusini na Falme za Kiarabu.
Kwa hiyo bidhaa ni yangu, kuna sabuni na losheni, scrub, mafuta ya watoto, mafuta ya wakubwa ya kukuza nywele hivyo.
Baadhi ya nyimbo maarufu alizoimba ni Cleopatra, Beatrice Affair,
Kwa hiyo tunapambana.
Sawa, ukisema tunapambana unamaanisha nini?
Photo Album na nyingine nyingi.
Pengine kunayo haja ya watu kushika mkono, kusupport ambacho unakifanya, pengine ikiwa katika picha kubwa ambayo unatamani kiwe.
Makofi kwao kwa wakongwe hao waonyeshe njia.
No, sina mtu wa kusapoti, ila
Kinachofuata Ana Masioki. Na mzee, umeona wewe?
Muona yuko vizuri,
Enzizo anajiita Chick Bob.
natamani atokee mjasiriamali ambaye asapoti, kwa sababu
Yes. Brother
lakini ukimwangalia mpaka sasa unaweza ukafikiri
jina ni jina, tayari ni msanii na
Hayumo.
bado ni kijana mdogo.
watu wananijua sana.
Umeona shingoni pale?
Kwa hiyo bidhaa
Amevaa SD ile.
Yuko
ikipata
Si mchezo.
vizuri na amejitunza, yuko
promota
Yeah, kabisa.
vizuri.
au kupata mjasiriamali, yani kupata kama tuseme nini, mfadhili ambaye anaweza kuisimamisha bidhaa ya lotion, nashukuru.
Sasa utaratibu ni kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na Dr. Ayub Rioba tunaomba kwenye stage sogea hapa karibu, na kisha wawakilishi ama wale wenyewe ambao wamepokea tuzo wataitwa mmoja baada ya mwingine, na tunaanza na nani?
Lakini pia nina foundation inaitwa Wastara Foundation. Hii ipo maalum kwa ajili ya watu ambao wenye shida, watu ambao labda
Ana Masoko.
Khalid Gangana, tunaanza na tuzo kwa Bi Kidude ambaye leo anawakilishwa na mjukuu wake kwa ajili ya kuja kupokea tuzo kwa kutambua mchango wake katika muziki wa taarab.
wanapigwa, wananyanyaswa, na baada ya hapo tuna sana sana inaelemea kwa mwanamke. Kwa hiyo baada ya kushuti vitu kama hivyo, tunakuja tena kumshuta mwanamke ambaye ameendelea lakini alitokea kwenye mateso, ili kuwapa moyo wale ambao nimewafanyia kipindi wana hali ngumu.
Najua wengi wanajua ukitaja taarab basi huyo ni mkongwe na ni alama kubwa kitaifa na kimataifa, ni alama duniani.
Kwa hiyo anajifunza kupitia yule, kwa sababu anaelezea jinsi alivyofanya mpaka amefanikiwa.
Anasema Wajerumani walikuwa wakimwangalia yeye tu akifika kule Ujerumani.
Kwa hiyo nimefanya fanya, nimeenda Burundi, nimeenda Sweden, nimeenda Congo, Zambia, kwa huku kote huku nilikuwa naenda kwa ajili ya Wastara Foundation.
Bila shaka na wengi walivutiwa naye, ikiwemo msanii wa taarabu Siti Binti Saad, naye alivutiwa sana na muziki Bi Kidude alivutiwa sana na muziki wa Siti Binti Saad.
Na hii Wastara
Sawa.
Huyo ni mjukuu wake sasa Bi Kidude kupokea tuzo.
Foundation nilichaguliwa nchini Sweden.
Makofi wakati akiendelea kupokea.
Yaani kulikuwa kuna tamasha la siku ya wanawake duniani na mimi nikaitwa.
Hongera sana.
Kwa hiyo nilivyoitwa nikasema, nikaongea kwa sababu walikuwa Wakongo watupu yani. Nikaongea nikaambia bana, kuna hata Tanzania kuna watu ambao wanateseka, kuna watu ambao wana shida, kuna wajane,
Hongera sana. Na nilimuuliza Khalid, bahati nzuri nilikutana naye mapema, akaniambia na yeye anaimba. Huyo ni mjukuu wake.
Na yeye pia anaimba.
kuna wagonjwa.
Anaimba taarab pia.
Ningefurahi zaidi kama
Vipi?
Hongera sana.
mngeiangalia na Tanzania.
Aondoke bado bwana. Bado usiondoke. Bi Kidude amefanya makubwa sana.
Mwenye tamasha akasema basi mimi nakupa ubalozi.
Ile gani anavyogani nafikiri labda kwa sasa hivi kina Abi Chams wanaweza akawa wanagani, lakini si kama yeye, ila kuwafananisha hivyo.
Ubalozi ambao utaangalia watu wenye matatizo Tanzania na nchi zote, yani kama Kongo ambapo ni kwao wao ndio walioandaa hilo tamasha.
Pia kwenye stage anakabidhiwa hundi ya shilingi milioni 5.
Basi kweli nikaja nikafanya fanya kazi nikiwa fresh, nafanya kazi nikiwa
Makofi kwake.
Hongera sana kwa mara nyingine tena.
najiona ovyo ovyo, kwa sababu kinachosumbua zaidi kwa sasa hivi sina gari. Alafu hao watu ambao nawatembelea wanahitaji msaada. Yaani ukienda kumuona utakuwa uwe na 50,000 laki. Ukikodi Uber unalipa 70,000 mpaka 100,000. Kwa hiyo ina maana hiyo mimi mwenyewe inanikatisha tamaa sana. Lakini najitahidi hivyo hivyo kusikiliza shida zao na kuwasaidia.
Safi, picha hapo moja.
Sawa. Mtu akifuatilia vizuri kwenye mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo unatumia, unashare bidhaa zako, unajikumbusha miaka ya nyuma, unatuonyesha upande wako wa kupenda burudani.
Yes, wapate picha kidogo. Sawa. Na katikati hapo. Umeona ile vibe la mjukuu pale kati?
Tunaona unavutiwa na wasanii kutoka WCB kwa maana ya Diamond, Zuchu, mara kwa mara naona
Naona yuko vizuri, amependeza, na kama anaimba bila shaka atafuata nyayo zake Bi Kidude. Kitaifa na
Eh.
unashare kazi, vitu vyao.
Bwana apewe ulinzi.
Unapendezwa na nini hasa kwa Diamond?
Yeah, mipango imeshawekwa sawa ya kumpa ulinzi.
Maana sio mara moja, sio mara mbili nikiona unashare kazi za Diamond.
Asante sana, huyo ni mjukuu wa Bikidude.
Zaidi ya mwisho nimeona ulishare akiwa nchini Uingereza nadhani kwenye tour yake ya Koa.
Na sasa nitumie fursa hii kumkaribisha Bi Mwenda popote pale ulipo, nimeambiwa yupo mwenyewe, uje
Diamond, yes. Kwa nini unavutiwa na nini zaidi kwa Diamond ambacho
Makofi kwa Bi Mwenda.
upokee tuzo.
kinakufanya ushare kazi zake mara kwa mara?
Makofi mengi tena kwa Bi Mwenda.
Kwanza Diamond ni mtu ambaye
Leo amekuja kwa ajili ya kupokea tuzo tu, tutaondoka salama, msiogope.
halali kwa ajili ya kazi yake, ni mtu ambaye yuko serious kwenye kazi zake, kwa sababu mimi nishawahi kupitia hayo maisha.
Bwana Halil, mimi nilikuwa nikiangalia video Mwenda akiigiza, Bi Mwenda akiigiza, nilikuwa nasema hivi ndio kweli ndio alivyo nini? Yaani unajua jinsi ambavyo alikuwa anaweza kuvaa vizuri uhusika.
Kwa hiyo usiku mchana kwake yeye ni kutafuta tu, kutengeneza vitu vizuri, ambao nikiangalia hivi hamna msanii ambao anaweza kufanya hivyo.
Bi Mwenda, najua wote mnatambua kazi yake namna ilivyo nzuri katika sanaa ya maigizo.
Kwa sababu kuna siku nilienda pale Wasafi, kuna mtu mmoja aliniambia mpigie simu saa 4,
Karibu sana Bi Mwenda, leo hii dunia inakutambua kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.
Yes, na TBC wanafanya hivyo na hii itakuwa ni mwendelezo bila shaka.
ananiambia nimpigie Diamond saa 4, kuna chai anakunywa ambayo inamsaidia asilale.
Bi Mwenda yuko fiti,
Basi mimi nikapiga, na yeye
Na hii inatia
atatamba.
alikuwepo hapo Wasafi.
chachu pia kwa wasanii wengine kufanya vizuri na kupata ushauri kutoka kwa wakongwe katika sanaa ya uigizaji.
Basi mimi nikaondoka. Sasa ile kuambiwa anakunywa chai saa 4 ili mambo yake yaende vizuri ndio ilonishangaza, kwamba nikajua kumbe huyu bwana anakesha ili kutafuta, ili kuweka sawa mambo yake, kazi yake.
Karibu sana Bi Mwenda, upokee tuzo yako. Makofi kwa ajili yake tena.
Kwa hiyo mimi napenda hivyo. Napenda hivyo kwa sababu ana bidii sana, yani ana bidii kiasi kwamba wewe mwenyewe unamuonea huruma.
Yeyo!
Yeye ana hela apata kila kitu, lakini unaona huruma kwa sababu ya nini? Kwa sababu unajua kabisa huyu mtu anakesha, na akiamka basi kama anaamka anaamka asubuhi sana kwa ajili ya
Naona Bi Mwenda amewiwa.
Hiyo ni furaha imezidi.
kazi yake.
Yes, umshike vizuri.
Lakini kwa hiyo anaweza kuwa mtu ana hela na maisha mazuri, lakini kuna huruma fulani wewe mwenyewe muhusika unaweza ukamuonea, ukaona huruma kwa sababu unajua huyu halali huyu.
Vile vile Bi Mwenda anapata nafasi vile vile na bahati ya kupokea hundi nayo ya shilingi milioni 5. Makofi kwake.
Unaona?
Okay. Naam. Kwa watu ambao wanakumisi katika upande wa sanaa, kuna kazi ambazo ulizifanya zinatokea kwenye vituo mbalimbali vya TV, watu wana enjoy na hizo, lakini tunaona uko busy sana kwenye ujasiriamali. Kama sanaa umepatia break kidogo, iko sawa?
Hongera sana Bi Mwenda kwa kazi nzuri.
Picha moja ya kizazi hivi.
Yeah, of course ni sawa kwamba ndani ya miaka 2 sikutaka kabisa kuigiza kabisa kabisa, kwa sababu nilishafanya tamthilia yaani kama miaka 3 hivi.
Bi Mwenda naye anaye Instagram yake. Piga picha moja ya kizazi. Haijaishia hapo. Bi Mwenda vile vile tunafahamu serikali ipo katika jitihada ya kuhakikisha kila mwananchi anapata bima ya afya, na tunaanza na Bi Mwenda, naye anapata bima ya afya. Makofi kwake pale.
Kwa hiyo yani hiyo tamthilia niliyofanya yeye ikanivunja moyo.
Nani?
Nasema hiyo tamthilia niliyofanya miaka 3 nyuma
Anatibiwa popote pale.
Popote pale
Dawa zipo,
ikanivunja moyo, basi
utakapokwenda.
dawa zipo,
nikashindwa tena kuingia kwenye
Hongera sana.
vituo vya afya vipo, hospitali zipo.
tamthilia ya mtu yoyote. Lakini mimi nipo na nitafanya na ninafanya filamu, tamthilia, kwa sababu hiyo ndo kazi yangu.
Hongera sana Bi Mwenda. Na fili hiyo ambayo vibe uko nayo hapo. Sawa, shukrani sana Bi Mwenda. Unaweza ukarejea kwenda kupumzika.
Yeah. Wao ni kweli wananiuliza, watu wengi sana wananiuliza, vipi utafanya kazi lini, mbona hatukuoni?
Makofi kwake basi kumsindikiza Bi Mwenda pale.
Asante sana Bi Mwenda.
Mimi nawajibu mtaniona tu. Oh, umeacha sanaa? Naambia hapana, nimepumzika kidogo, lakini nitafanya mwaka huu. Hivyo kwa hiyo unaona kabisa kuna watu wanapenda kuniona. Na kikubwa mimi ni fight tamthilia yangu napeleka wapi ili angalau watu waone na kuwasaidia vijana ambao wengine wako mitaani wanatafuta kazi. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni muhimu sana.
Eh bwana, hii ni vibe si mchezo.
Yeah. Kwa sababu nina vijana wengi, nina watoto wengi sana ambao wanahitaji msaada.
Namuona Mogo Mchungu, namuona pale Sandra Enzizo.
Mimi nimewakusanya katika grupu moja, nikamwambia
Asante sana, hii inafurahisha wasanii wana umoja wamefurahi pamoja naye.
Ah, kabisa ina pressure.
tamthilia yetu inavyofanywa wahusika mtakuwa nyinyi. Kwa hiyo mnachotakiwa kufanya, toeni mawazo, muwe busy na ile
Inaonyesha namna gani watu wana kiu na wanahitaji vitu kama hivi.
Na inaonyesha namna gani wengine watafanya juhudi ili mchango wao mkubwa utambulike katika sanaa hiyo ya uigizaji na nyinginezo.
grupu ili ikiletwa dili ya kazi muende kufanya. Kwa hiyo ndio maana hata kusema niache sanaa inakuwa ngumu, kwa sababu kuna watu ambao nimeshawaahidi nitawasaidia.
Samba Masai pia namuona. Basi jamaa, turudi tukaketi baadaye, picha zitaendelea hapo.
Kwa hiyo leo nikisema naacha,
Tunashukuru sana.
Oyo, asante sana.
Usiache. Yaani mimi mwenyewe siwezi kusupport wewe uache.
Naomba sasa tutumie fursa hii tena kumkaribisha Hassan Bichuka ili aje na yeye achukue tuzo kwa mchango mzuri ambao ameufanya katika sanaa ya muziki.
Ulifanya muziki na kwenye muziki ulionekana umepata mapokezi makubwa sana, mpaka nikasema haya mapokezi yatamfanya Wastara atake kuingia asilimia kubwa sana kwenye muziki.
Hassan Bichuka, popote pale ulipo tafadhali
Vipi wewe umeamua nini sasa baada ya kuachia kazi yako na ikafanya vizuri?
Makofi kwa Hassan Bichuka naye.
karibu. Makofi kwa Hassan Bichuka.
yani mimi kwanza mziki nimefanya toka mwaka
Yes. Mzee alihamahama bendi kadhaa, lakini ishara yake ipo zaidi pale DDC Mlimani pale. Anasindikizwa na Mogo Mchungu naye.
2096. Yaani ukizungumzia kukaa mpaka sasa hivi hapa nilipokuwa na miaka karibu 10 na katika sanaa. Kwa hiyo
Sawa. Okay, sasa hivi tungoje nini kutoka kwako? Maana unafanya vitu vingi. Tusubirie nini ambacho kinafuata kati ya vile vitu ambavyo unavifanya? Uwekezaji, ujasiriamali, filamu, muziki, Wastara Foundation.
Makofi kwa ajili yake kwa mara nyingine tena.
Naona unanyanyua juu kama
Subirie nini ambacho
Hongera
Yanga.
kinafuata sasa hivi?
sana Hassan Bitchuka kwa
Ananyanyua juu kama Yanga ndo anaponyanyua au Simba?
Mimi kwa sababu ni msanii na vile vile nina mipango na nina ndoto,
Hapana, tusifike huko.
Acha
Ya
ndio maana
uchokozi.
nini?
unakuta niko huku na huku. Kwa hiyo kitachofuata ni tamthilia, na kwenye Wastara Foundation
Naye vile vile anapata hundi ya shilingi milioni 5, makofi kwake. Mzee mkwanja huo.
wa nani niseme watu wasanii wapo, kwa hiyo unakuwa unawasaidia kama nilivyosema mwanzo. Na mziki mimi ninafanya kwa mwaka nyimbo 3, na hizo nyimbo ni kwa ajili ya kuwatia moyo watu.
Sasa jamani, hiyo ni hundi, msije mkawafuata ikawa shida nyuma nyuma hapo. Hiyo sio cash, ni hundi hiyo.
Yeah.
Nauli.
Hata hivyo wizi muhimu bado pamoja na hayo.
Hivyo tu, yani hiyo ndo ninafanya. Yani kila mwaka lazima niimbe nyimbo 3 kwa ajili ya kuwapa watu moyo, kuwafanya wafurahi,
Asante sana.
Kama Baba Levo angekuwepo hapo nafikiri angekubali kuwa chawa hapo.
kufanya wajione wao wana thamani.
Asante sana Hassan Bitchuka.
Au Mwijaku.
Uliposema kuna siku ulikuwa umeenda kumuona Diamond, nimewaza sana ulikuwa unaenda kufanya nini kwa Diamond na ulichokuwa unaenda kukifanya vipi kilifanikiwa?
Au Mwinjuma Muumini amekuwa chawa mzee Bitchuka. Sawa sana, hongereni na mama Asha Baraka vile vile mlezi wa wana.
Kikufanikiwa wala sikumuona.
Nimemwona hapa wa Mbutu na juzi amekuwa ni rais ama mwenyekiti wa chama cha muziki wa
Yeah, kwa hiyo ikaishia hapo.
Okay.
dansi cha Mudata. Mama Hadija Fupa vile vile ameenda
Unaweza kutamani kumuona bado umwambie kile ambacho
Malkia wa taarabu
kupokea ndio,
ulitamani kumwambia?
Tanzania.
lakini na
Of course ninahitaji sana
Wote wamekwenda kumpongeza mwenzao.
Abdul Misambano vile vile.
nimuone na nimwambie ninachokihitaji,
Sawa jamani.
Asante sana. Anayefuata sasa
Okay.
kama atakuwa
Kwa mtu
ni King Kiki,
sawa.
ambaye labda pengine unachokihitaji pengine kikawa sio kiko kwa Diamond tu, pengine hata kipo kwa mtu mwingine akaweza
na tuzo hii inapokelewa na mkewe. King Kiki anapokea mkewe King Kiki.
Wow.
kujitolea kwa sababu pengine Diamond hapatikani.
Wow.
Mzee wa kitambaa cheupe.
Ni nini ambacho unakihitaji kwa sasa hivi?
Yaani kikubwa
Alafu sio tu mkewe na mtoto wake pia vile vile yupo.
ni gari yangu, kwa sababu naijua mimi fight, lakini katika kufight
Huyo mtoto ndio yule mama wa kitambaa cheupe.
Mambo mazuri yanaendelea kutambulika.
kote gari yangu imekwama, inaitwa warehouse.
Kitambaa cheupe microphone pamoja na zile pabu zinazokimbiza mjini.
Kwa hiyo ile ingenisaidia
Hongereni sana sana sana.
kuzunguka sehemu nyingi.
Mama na mtoto
Kwa hiyo ninachokiangalia sasa hivi ni gari yangu, kama mtu kweli atatokea na kusupport akanitolea gari yangu hivyo.
Haya. Nimeshukuru sana Wastara na natamani sana utuambie nini ujumbe wako kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anawakilisha wanawake, akiwa anawakilisha wananchi wa Tanzania, akitangaza tasnia mbalimbali ikiwemo tasnia ya filamu, ikiwemo pia utalii wa Tanzania kupitia Royal Tour.
pige picha moja na hundi ya shilingi milioni 5 vile vile.
Pengine ulipata kujifunza kitu ama umeona kitu huko, pengine kuna neno unatamani liende kwa Mheshimiwa Rais.
Kwanza nimefurahi rais kafanya hivyo, kaona tabu tunazozipata katika kushuti.
Bali pia kuna bima ya afya kwa ajili ya King Kiki ambayo na yenyewe inakabidhiwa hapo. Mambo ya
Bima afya vile vile kwa mzee King Kiki.
Kwa hiyo yeye amejifunza kitu kikubwa sana, ambapo hata mtu akisema anafanya filamu ajue kwamba
Naisikia hiyo zigora
nasikia mambo mazuri.
Kitambaa cheupe.
atakuwa katika, atapitia mambo mengi.
Kila mtu lazima asimame, mwenye kitambaa, hata asiye nacho atatafuta chochote, ili mradi
Ya pia nimefurahi yeye
Hata karatasi
tu
kutengeneza hiyo filamu,
nyeupe.
kanyosha mkono juu, karatasi, chochote tu.
na pia imenifunza sababu wasanii wengi wanaigiza lakini wanaogopa kwenda mbuga za wanyama.
Au unaweza kuonyesha meno yako meupe. Asanteni sana jamani, hongereni sana.
Kwa hiyo watupe ruhusa kwanza ya kuweza kushuti mbugani.
Salimieni sana mzee. Mama na mtoto huyo wanaendelea
Sasa
Ya naamini kuna tamthilia nyingi
kutunza mzee mambo.
na hao ndo wamesababisha mzee afanye vizuri, kwa sababu wanamwangalia, wanamtunza.
zinahitaji kuonekana. Watu wana tamthilia nyingi wanataka kwenda mbugani, lakini yeye ndo anaweza kutusaidia sisi.
Kwa akipanda kwenye stage mambo yanakuwa mazuri.
Misambano yupo kama kawaida pale kupokea mzee.
Yeah.
Shukrani sana Wastara. Asante sana.
Bila shaka siku za mbeleni naye.